Karibu tena kwenye page ya Technology HQ. Naomba usahau kusubscribe, like na kushare. Leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukapata verification badge, yani tiki ya blue kwenye Insta profile yako. Cha kufanya utaingia Instagram kwenye profile yako, then utaingia kwenye vimstari vitatu pale juu, itakuletea kama hivi. Utakuja utaingia kwenye account, utaingia kwenye vimstari vitatu, itakuletea kwenye settings, then utaingia kwenye account, utashuka, utaenda sehemu iliyoandikwa request verification. Baada ya kuclick itakuletea kama hivi kwa ajili ya kurequest. Italodi na inatokana kwa sababu ya network labda. Then italeta kama hivi, itakuletea username, itakuwa imeshajiandika jina lako unalotumia Instagram. Then itakutaka uandike full name, utaandika kama mimi nitaandika hapa kwa mfano Henry Michael. Then itakutaka uandike unajulikana kama nani, utaandika hapo, sorry, utaandika hapo unajulikana kama nani. Then baada ya kuandika unajulikana kama nani, utachagua category, yani account yako inajihusisha na nini zaidi. Utaselect hapo, atakuletea category nyingi. Then mimi nitachagua ya mfano kwa ajili ya kukuelekeza, nitachagua labda news and media, ano kuchagua sports. Then itakutaka uweke picha moja wakujue mwenye account, labda inaweza ikawa hujapost picha yako ila anakutaka kujue mwenye account. Itakuletea kwenye picha, then utachoose picha moja ambayo hakikisha hiyo picha inakuwa imeonyesha sura yako, ili wanavyokufanyia verification waijue sura ya mwenye account husika. Itakuletea kwenye, then nitachagua picha kama hivi, then nitachagua picha. Baada ya kuchagua, ukiklik picha ambayo umeichagua itakuleta pale pale, inakuonyesha kwamba picha imeshachaguliwa. Then mwishoni kabisa uta search kwenye done au send, then itakuletea taarifa kwamba verification request imeshakuwa submitted. So baada ya muda kidogo unakuwa verified. So ni cha kufanya, usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates zote kutoka katika channel yetu.